Klabu ya waandishi wa habari mkoani Mtwara imeratibu zoezi la usafi katika soko la samaki Feri, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya usafi duniani, ambapo wamelenga kuimarisha uhusiano chanya na jamii hiyo. Hayo yamebainishwa na Bryson Mshana, katibu wa klabu hiyo, leo katika soko la samaki Feri mkoani Mtwara.
Leo tulikuwa tunafanya maadhimisho ya siku ya usafi duniani, na kama wanahabari tuliona kwamba ni vema kuwa na jambo ambalo litatuunganisha na wananchi ama wanajamii wengine kwa ajili ya kuadhimisha kwa pamoja siku hii. Kwa hiyo tukaona ni vema kuwa na zoezi la usafi na tukapendelea kwamba eneo hili la Feri kutokana na mwingiliano wa watu ni eneo salama zaidi na zuri kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Kwa kifupi, zoezi limefanikiwa na tulishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa wadau wote walioshiriki katika zoezi hili, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, NEMC, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mbunge wa Mtwara mjini, pamoja na wananchi wote ambao wameshiriki ikiwemo uongozi wa soko la Feri Mtwara. Hakika tumefanya zoezi kubwa, zoezi la kihistoria. Mambo haya yanatakiwa yawe ya mara kwa mara, tusisubiri tu siku ya usafi duniani ndio tufanye mazoezi kama haya. Ni zoezi ambalo linapaswa kuwa endelevu na tutahakikisha wananchi kwamba tutakuwa tunafanya mazoezi kama haya na kuratibu mazoezi kama haya katika maeneo mengine, si hapa sokoni tu, lakini hata katika maeneo mengine ambayo yanakuwa na mjumuiko wa watu na kufanyika shughuli mbalimbali za kijamii.
Aidha, afisa afya manispaa ya Mtwara Mikindani, Angelina Januar, amewaasa wananchi kujikinga dhidi ya nyani kwa kuzingatia usafi wa mazingira yanayowazunguka.
Au Mpox. Homa ya nyani ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kushikana yale majimaji ya mwilini ikiwemo jasho na maji mengine yanayotoka ndani ya mwili.
Subiri nani wale, subiri si wapo huku mjini kule wanakimbia mapolini, wanavunwa sana.
Homa hiyo inasambazwa kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi kwenda kwa mtu mwingine.
Ibidi mishikaki iangalie
Na njia kubwa ya kujikinga na ugonjwa huo ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kushikana, kukumbatiana na kuongea karibu na mtu ambaye ana maambukizi.
siku ile tumekwenda nini kule kwenye shughuli ya mjomba wako, nimefika pale Lipungo, nimekuta miaka mingi wapi sasa huku sio baharini, nikasimamisha gari nikawaita vijana, nikamwambia kuna biashara gani hii hapa mfanyiki?
Hivyo nawashauri wananchi wote kwamba tufuate hizo njia ili tuweze kujikinga na ugonjwa huo, kwani ugonjwa huo ni hatari na unaweza ukasababisha vifo.
Nikamwambia tuna wateja tumbili, niende wateja sisi wanaliwa.
Kwa upande wao wananchi wametoa neno kuhusiana na tukio hilo la usafi.
Kwanza tunashukuru kwa uongozi na kwa ugeni ambao umetukuta tukafika tukashirikiana kuhusu swala la usafi. Kwa kweli naishukuru serikali kwa kuambatana na sisi wafanyabiashara wa soko la samaki Feri kwa kushirikiana swala la usafi, na kwa kweli tunashukuru kwa hilo, tumefanya usafi mpaka tumemaliza, sasa hivi tunaelekea na biashara zetu tunaendelea. Tuna umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, hata kama sio maeneo kama haya ambayo yametuzunguka, hata maeneo yako ambayo nyumbani, ambayo maeneo ambayo yamekuzunguka inastahili kufanya usafi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapanga katika majumba wanasema, mimi hapo sifagii kwa sababu nalipa pango. Swala kama lile halipo. Haiwezekani mama mwenye nyumba akatoka kule akaja kukufanyia hiyo usafi ambao unaishi pale. Swala kama hilo.
Na hapa ni katika soko la samaki Feri mkoani Mtwara ambapo klabu ya waandishi wa habari wameandaa tukio la kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya usafi duniani. Mimi ni Heri Abdalla, hii ni Chivihi Media Habari.